Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Mabkut Shabiby. Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti ya wizara hii ambayo naipenda sana na naifahamu. Nina mambo machache ya kuzungumzia. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda, niunge mkono hoja ya bajeti hii. Nitakataaje kuiunga mkono? Watu wa Buterankuza watanielewa, na nimemuona profesa wangu hapo, Profesa Winiesta hatanielewa, kwa sababu mheshimiwa, hii ndo dissertation yangu ya PhD iko hapa. Jambo la kwanza, nimekuwa nikizungumza kwamba shughuli zote za kiuzalishaji zitueleze mauzo ya nje, na kupongeza waziri, umeonyesha kwamba bilioni 8.52 dollars unauza nje, na kwa gazeti za Citizen ya tarehe 20 April, Tanzania tunauza nje bilioni 12.383. Hiyo tumekubaliana. Nizungumze kidogo kuhusu blueprint. Mheshimiwa Spika, blueprint ina mafanikio, imefanikiwa. Na mafanikio ya kwanza ya blueprint yalitokana pale sisi wenyewe tulipokubali kujitathmini. Blueprint tuliandika sisi wenyewe, na nipende kusema architect mkubwa alikuwa Profesa Adolf Mkenda. Niwape changamoto nyingine, na hii sio wizara tu, ni serikali, ni wadau wote, ni wananchi wote, tuendelee kujitathmini na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kwa sababu ina tija kubwa. Namba tatu, kulinda tasnia au kulinda viwanda. Nimemsikia mbunge wa Tanga anazungumzia viwanda kufa. Kufa kwa viwanda mimi nakujua vizuri sana. Vingine nilijitahidi kuvifufua, nikashindwa. Mheshimiwa Spika, nitachambua ulinzi wa viwanda na Profesa Winiesta yuko hapo ananisikia, kwenye makisi zangu utaniongezea. Nitatumia ngeli ya Michael Porter, profesa wa Harvard Business University, kuchambua nikitumia industry strategy kuwaonyesha namna ya kulinda viwanda vya nchi hii. Mheshimiwa Spika, ukiacha viwanda kuna kitu kinaitwa tasnia. Nitawapa mfano rahisi. Chukuliwa viwanda vya magurudumu ya magari. Magurudumu ya magari kama Michelin, Bridgestone, Linglong, Firestone na Safari. Ashumu viwanda hivyo vingekuwa hapa nchini. Unapoangalia industry strategy, unaangalia kitu cha kwanza, unaingiaje kwenye ile industry strategy, kwenye ile industry structure ile. Unaangalia ile barrier of entry na barrier of exit. Lakini unajiuliza unakwenda kumkuta nani mule ndani? The competition, the players. Lakini unaangalia nani mteja wako, the consumer. Unaangalia nani supplier wako mle. Unajiuliza ushindani ukoje? Ni ushindani wa kirafiki au wa kiasama au wa kukatana vimeo? Mheshimiwa Spika, unapokuwa unaangalia mambo hayo, kuna watu wana maslahi. Mojawapo ya watu wenye maslahi ni Watanzania kwa kesi ya viwanda hivi nilivyovitaja ambavyo si vya ukweli kwa sababu hatuna viwanda vya magurudumu. Mojawapo, kwa nini tunajenga viwanda? Tunajenga viwanda, moja, kutengeneza ajira. Pili, kutengeneza bidhaa, bidhaa za kutumia na bidhaa za kuuza nje, na yote yanakwenda pamoja. Nipongeze wizara, mnauza nje na inaonekana. Namba tatu ni kuchangamsha uchumi. Pale penye viwanda uchumi unachangamka, na ndiyo maana nasikia kilio cha Tanga. Namba nne ni kukusanya mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, unapokuwa unaangalia ile structure ya Michael Porter, wakiwemo wadau watano au sita katika ile structure, angalia wanavyofanya kazi, na ndiyo maana unakuta yanaundwa makundi ya watu kutetea wateja. Wale watano, wale waendeshaji wa shughuli wanaweza kurumbana au wakaungana pamoja wakamuumiza supplier. Unaleta malighafi, wanakupa bei ndogo, Au wakaungana wakamuumiza mlaji, wanazalisha bidhaa wanaziuza kwa bei kubwa, ama wakashindana wao kwa wao kwa ushindani unaoitwa ushindani wa kukata kimeo, unakuta wawili wanakufa katika wale watano, watatu wanaobaki sasa wana conspire, wana collude na kuongeza bei. Kwa hiyo walaji mnaendelea kuumia. Au wakamerge, wakaungana mtu na dada yake, unadhani ni players wengi, kumbe ni wale wale, alafu ikatokea kuja kumuumiza mlaji. Mheshimiwa, nizungumze kitu kingine. Kwa nini tunatengeneza viwanda? Kutengeneza ajira, kutengeneza ajira. Unapomerge au washindani wa matairi naozungumza wanaweza kuungana watu, kwa mfano ikatokea mtikisiko katika industry, katika shughuli, au watano wa matairi hao wakatokea mtikisiko, industry ikafa yote. Sio kwamba mmoja kabaki ikafa. Kitakachotokea ni nini? Ni kwamba itatokea surprise itatoka nje. Bidhaa mtaagiza bidhaa za matairi kutoka nje. Fikiria mkiagiza kutoka nje, dola mtazipata wapi? Na hiyo ndiyo hatari kubwa mnapozungumza merger na acquisition. Kama industry ikitikisika na kupasuka, you will end up importing na you will end up using the rare dollars you have. Yani dola kidogo mlionazo mtaweza kuzitumia kwa kuagiza bidhaa. Kwa hiyo nataka kuwaeleza katika industry unapomwangalia
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika,
Naipokea
Kunambi.
na muunga mkono mzungumzaji, nchi inavyonunua sana nje na sio kuuza kwenye uchumi, na yeye ataniunga mkono, kuna terminology inaitwa capital flight inflation. Asante.
Chifu Kunambi.
Mheshimiwa Mwijage, unapokea taarifa hii?
Mheshimiwa, naipokea taarifa ya Chifu Kunambi. Unajua maprofesa wako juu hapa, watu wanatafuta kiki ya dissertation huko kwa maprofesa. Mheshimiwa, ninachotaka kuzungumza ni kwamba industry ina mambo matatu. Moja, wa players wachache wanaweza kufa, waliobaki wakaua soko, lakini industry yenyewe inaweza kufa mkaamua kuagiza kutoka nje. Kwa mfano wa Tanga niwaeleze, industry ya simenti ya Tanzania iliwahi kupata tatizo la supply. Anafahamu Profesa Muhongo. Mimi na Profesa Muhongo tulikwenda kuhakikishia Watanzania, kuhakikishia industrialist kwamba mkaa wa Tanzania ni bora duniani. Yule tajiri namba moja duniani alipotuona CV yangu na ya Profesa Muhongo akakubali kwamba mkaa wa mawe wa Tanzania ni mzuri. Nazungumza kuhusu our supplier. Mheshimiwa Spika, matokeo yake ni nini? Hii merger ya Twiga na Simba, matokeo yake ni kwamba industry inaweza kufa tukaishia kununua bidhaa nje. Kwa hiyo merger, pamoja na kuangalia sheria, huyo ni mwanasheria, mimi sijasoma sheria, lakini pamoja na kuangalia maslahi ya wananchi, lazima tuangalie kwamba tunapoungana hakuna uwezekano wa industry nzima kufa, ili baada ya kufa bidhaa ikatoka nje, na ukizingatia kwamba Tanzania leo tunahitaji saruji kuliko maelezo. Nimeshiriki kwenye magrupu mengi na nimewashauri, nipongeze serikali kwa kujenga reli. Sisi hapa tunajiandaa kwa African Continental Free Trade. Kwa hiyo vigezo vya kuwa na market share vizingatiwe, ili kwa kuwa na market share unazuia watu kucollude, watu kupanga bei na wakawaumiza wale wadogo wanaoota. Matabirio yetu sisi ni kutengeneza Tanzania industry ya cement yenye tani milioni 25. Tuende mbele kama anavyosema Baba Askofu Gwajima kwamba tuangalie mbele, na kuangalia mbele ni kuangalia ile industry isiweze kuyumba. Mheshimiwa Spika, kwa hayo naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Ahmed Shabiby atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji, lakini mimi kwenye mchango wangu sitokita sana kunukuu maprofesa au watu wengine. Nitakwenda sana kuongea kwenye lugha nyepesi ambayo Watanzania au wabunge wenzangu wataielewa. Leo michango yangu ni miwili tu. Mchango wa hii kujiunga kwa viwanda hivi viwili pamoja na Kiwanda cha pale Kibaha cha kuunganisha magari. Kwanza nitaanza na kile kiwanda cha kuunganisha magari ya FAW pale Kibaha. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niwape maangalizo mawaziri wetu na hasa waziri wa viwanda, kwa sababu wewe ndio muhusika wa viwanda, lakini vile vile na waziri wa fedha, kwa sababu katika nchi hii tunakusanya kodi mpaka kwa watu wa chini. Ndio maana kuna tozo, kuna nini, kuna nini, kwa sababu hatuna mapato kwenye hii nchi. Ili tuajiri wafanyakazi, ili tufanye nini, lazima tupate mapato. Lakini unavyoona kuna kitu kinaanzishwa hakina msingi wa aina yoyote, halafu tena kuna kodi inatolewa pale bila manufaa yote. Kwa mfano kile kiwanda cha kuunganisha magari cha assembly pale Kibaha, kile sio kiwanda cha assembly, kile kiwanda cha kuchukua gari ambalo limefunguliwa kutoka China pale wanakuja kuliunganisha. Yaani sawa sawa na gari lako unalichukua hapa Dodoma, unalifungua fungua, unaliweka kwenye box, alafu unalipeleka Dar es Salaam, unalichukua engine, unalibandika, unachukua cabin unabandika, mnasema assembly. Hiyo sio assembly. Alafu baada ya hapo unamwambia kwamba yule atakaye mwenye magari mengine akileta kutoka China analipa VAT, ila lile linaoungwaungwa pale halipi VAT. Kwa hiyo hii ni kukosesha serikali mapato bila sababu. Maana ya assembly za Mwalimu Nyerere mpaka zimekuja kwa kina Mwinyi mpaka kwa kina Mkapa, maana yake ni nini? Maana ya assembly, gari inatengenezwa Tanzania kwa asilimia 21 ni malighafi kutoka Tanzania. Kwa mfano wakati ule TAMCO imeanzishwa ilikuwa inaunganisha magari ya Scania. Kwa hiyo wale Afro Cooling, kiwanda cha Tanzania nacho kimeajiri wafanyakazi wengi, kilikuwa kinatoa rejeta zote made in Tanzania. Africable walikuwa wanatoa waya zote zinaunganishwa waya za Tanzania. Yuasa zilikuwa beti za Tanzania, kiwanda cha Tanzania mali yake inaunganisha pale. Tasia walikuwa wanatengeneza spring, ndio wanaenda spring za Tanzania zinatumika. Mangula walikuwa wanatengeneza Lexus, zote zinakwenda pale zinatumika. Hawa Coast Steel walikuwa wanatengeneza ngazi na vitu vingine. Kwa hiyo ukiangalia 21%, General Tile walikuwa wanatengeneza matairi. Kwa hiyo ukichukua maana ya kuongeza ajira kwa ajili ya assembly unaunganisha na hivyo viwanda vyote. Leo kwenye magari haya hakuna mali yoyote ya Tanzania inayohusika pale. Alafu mnasema tunaongeza ajira Tanzania, wala wafanyakazi wako 100 tu pale. Ajira ipi? Lakini ukosefu tunayokosa kwenye VAT mabilioni ya mapesa. Hii utapeli wa aina huu haiwezekani. Maanake na sisi wafanyabiashara mabasi tutataka na sisi. Maanake basi moja ushuru peke yake kuingiza Tanzania ni milioni 100. Wakati lori ni milioni 30. Sasa wa mabasi naye akija, kwa hiyo serikali mtakusanya wapi pesa? Tuachane na hii habari ya viwanda vya utapeli tapeli huu. Na mheshimiwa nilishaongea naye hata kwa mdomo. Kingine ni hiki kiwanda cha, nilikuwa sitaki kuongea lakini nimeona ndugu yangu Mzava amenitaja pale, na mimi acha niseme. Hiki kiwanda, kuungana kiwanda cha Twiga Cement na Tanga Cement, mimi sioni shida. Hivyo shida iko wapi? Mwenye mali mwenyewe wa Tanga Cement ana asilimia 68 na pointi 8. Hawa mashirika yetu haya ya na hisa ya mifuko ya jamii asilimia 32 na pointi zake kama 2. Anayetaka kujitoa ni yule mwenye asilimia 68, anataka kuuza share yake. Mtu anataka kuuza share yake, tatizo liko wapi? Hakuna shida. Ukisema hivyo kwamba huyu mtaleta competition, kuna viwanda 11 nchi na cha Tanga sasa hivi ni cha 4 kwa uzalishaji, wala sio cha pili kama mnavyosema. Kuna viwanda 11 vya simenti. Hivyo TBL ameshika soko la nchi asilimia ngapi ya pombe? Sikashika zaidi ya asilimia 90. Ukija Bakhresa asilimia ngapi za unga? Zaidi ya asilimia 80. Ukija Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar ndio mwenye kiwanda cha Kagera Sugar, si huyo mtu mmoja
Taarifa.
eh? Kwa hiyo kama
Mheshimiwa Shabiby, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Sekta ya saruji ni moja kati ya non-regulated sectors kwenye nchi yetu, na kwa sababu hiyo Kanuni za ushindani kusimamiwa ni jambo muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea kwa mikono miwili. Isipokuwa mimi ninachozungumzia tusio tuna hiyo mambo kama hayo. Tunachotakiwa sisi kuangalia, je, Tanga Cement ana klinka nyingi zaidi ya kuvuna miaka 100 pale kwake. Twiga Cement hana klinka nyingi. Kinachotakiwa ni kusimamia kwamba hichi kiwanda kitafanya kazi, wafanyakazi wale hawatokosa ajira. Sasa ni kazi ya serikali, muwe na mikataba ya aina hiyo, kiwanda kifanye kazi na wasije Twiga wakanunua wakachukua ile klinka wakaihamisha. Hicho ndio cha msingi. Lakini cha msingi kusema FCC F ni nini, sasa imekuja kwenye hii cement. Na nataka niulize, hii serikali haina mpango maalum wa kupanga bei? Lazima muwe na wataalamu waangalie, je, uzalishaji wa Tanzania una cost bei gani? Niwapeni mfano kama nchi kama Omani au Kenya tu, nchi mbili tu. Simenti aina yote inayozalishwa, kuna wataalamu wetu, tuna maprofesa, tuna manini huko vyuo vikuu, wako wasomi wataalamu, wanaangalia ina cost bei gani, wakiweka na kodi bei gani, wanaweka na bei ya kuuza ni hii. Hasa kama hii nchi kila mtu akizalisha kitu anauza anavyotaka, basi itakuwa ni balaa. Tusiogope kwa hilo. Tusiseme eti mtu mimi hapa na mali yangu nataka kuuza, eti unaniambia eti peleka kwenye mashindano. Mashindano yepi haya? Kitu changu haya. Kwa mfano nimeamua kuhujumu, sipeleki huku wala huku, lakini uzalishaji umepumzika.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Shabiby, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa mzungumzaji mzuri tu Mheshimiwa Shabiby, rafiki yangu mkubwa, kwamba kiwanda cha Tanga Cement ni moja ya viwanda vinavyothaminiwa katika uhuru wa Tanzania na ni kiwanda kilichobinafsishwa mwaka 1996. Ni kiwanda cha wananchi na ni kiwanda cha serikali kwa masharti ya kubinafsisha, sio cha mtu binafsi.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa hiyo?
Taarifa naipokea, lakini naona haelewi. Kwa sababu kama mnataka hivyo, nyumba za serikali zote zilikuwa nyumba za uhuru, zipo hapa, si zimeuzwa? Viwanda vyote vya Nyerere si vilikuwepo hapa, si vimeuzwa? Sasa mkitaka vimeuzwa nyumba mpaka kwenye makao ya polisi. Utakuta nyumba ya polisi imo kwenye eneo la polisi, kauziwa la PC. Sasa mkitaka namna hiyo hiyo, msizungumze vitu hivyo. Sisi twende tuzungumze kile kitu cha kweli. Hizi ni biashara, tunazungumzia mambo ya biashara. Hatuzungumzi habari ya sijui ilikuwa hivyo ilikuwa hivyo. Tuzungumzie biashara. Mimi nawasihi ndugu zangu, tusijiingize huku kwenye mambo ambayo hatuyajui. Tuachie wawekezaji wawe huru. Sisi tuwabane, tuweke vitu vya regulation kwa ajili ya kuwabana kwenye bei na vitu vingine. Asante sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Nation watches unthinkable happen.
Fundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.